Hello people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi. Na leo tena nataka niwashukuru kwa ile support na ile kuwa pamoja, tuko pamoja. So ni siku njema Mungu ameifanya, tumeweza kuiona kwa uwezo wake na ametuwezesha kuendelea na mambo yetu ya kawaida. So leo nimekuja kwa ile project yetu ya Kakamega niweze kuwaonyesha kidogo. Tulikuwa tunajaribu kuweka fascia board. Client alipasua fascia board kidogo na tumeamua tuiweke sehemu moja ili ionyeshe sura ya fascia board. Vile huwa anasema fascia board iko na kazi yake. Number one, for beauty, beautification, and number two, fascia board ni windbreaker. Ina act kama windbreaker, inasaidia ku break the winds zile zingeingia in between the roof and the house. So ndiyo hii tumeweka sehemu moja ambayo tumeshaimaliza na ndio zile mbao zilikuweko, sababu client alikuwa anapasua mbao. Na fascia board huwa tunatumia softwood. The reason why we usually use softwood is because iko exposed kwa jua na sunlight. So ikiwa ni hardwood huwa inajikunja sometimes. Hardwood huwa ina react, maji ikija hapo mingi inajikunja, na pia jua ikiwaka sana tena. Yani hardwood maji ikiingia ndani ina expand. Jua ikiwaka inatoa ile maji tena inaanza kukauka na inajikunja, inachukua another shape ambapo si ya hii fascia board. So huwa tunatumia softwood. Softwood zinalingana na pale huko kuna miti kama cypress, pine ndio zinatusaidia kwa mambo ya fascia board. Hii inafanya kazi vizuri, na wakati tunaweka fascia board huwa tunaweka undercoat. Undercoat is this the white paint ambayo tunaiweka kwa ajili ya kulinda mbao ikiongoja wakati utakuja kufanya painting ya the whole house na udesign the color ile utataka kwa hii fascia board. Hii white color si permanent color ile tumedesign itakuwa hapo, but hiyo huwa tunaidesign inakuwa undercoat, na number two inaonyesha hapo kuna fascia board. That's why tunataka ikuwe very clear kwamba hata ukifanya hapo kazi ya mason ujue nikijigonga hapa kuna mbao, nisijigonge kwa hii ni white. But blending of this white and charcoal grey sometimes inatokea very neat, so most of you huwa mnaamua wacha tu ibaki hiyo white. So hii fascia board huwa tuna propose ikuwe size kubwa because of different because one, inasaidia wakati unataka kuharvest maji, kuweka zile water gutters ambazo huwa zinaenda na drainage. Ukiweka kwa hiyo kubwa huwa inazibalance vizuri. So client yeye hizi ndiyo alipata kwake na tumemwekea. Now we are hoping kwamba nyumba imeanza kuwa maridadi. Kuna zile sehemu pale juu zile weatherboard pia tunazitengeneza, ambapo client pia ametaka muundo wa kipekee. Now we usually make the frame, alafu inapelekewa welder, alafu sasa yule welder anafanya nini? Anaichomea frame yake ya chuma, kisha inawekewa kioo na inashikanishwa wakitumia silicone na ile pati ya crown. So ikishashikwa inapakwa rangi kwa hizo pati, inakuwa neat, alafu tunaiweka juu. So hiyo sio kazi ya siku moja ama sio kazi ya leo, but ni preparation ya leo na tutakuja kuitenda siku yake ikishafika. So now tumemaliza hii nyumba na tunaenda kwa next client. Next client, jaribu kuprepare sababu ni wewe tunangoja na kuja kwako, lakini hujatupigia, just waiting for your call to come and give you our service. So ndio hiyo mabati ni brick tile kutoka Kidani, ambapo nilikuwa naonyesha ile video ingine ya MRM. Kwa MRM zinaitwa Versatile, lakini kila kampuni inazipea jina yake ili ijaribu kuepusha malumbano ya inaitwaje, industrial cases, kwamba you took our brand, you took our name, you took our logo. So that's why kila kampuni inajaribu kuipea jina, but it is just the same profile. Nothing changes over there. The difference within hizo mambo Ni vile mtu ameelewa, na kuna vile mtu anaelewa 2 plus 2 plus 2 ni 6, na kuna mwenye anaelewa 3 plus 3 ni 6. So yote inafikia kwa 6, lakini with a different formula. So hii nyumba tumeitengeneza vizuri, tumeiweka roofing vizuri. Hapa tukitoka client naye hapa amefurahi. Tumemletea leo mtu ya madirisha, welder, amekuja ameangalia, amefanya quotation ya hizo dirisha. I'll be giving you the breakdown of that, muone breakdown ya madirisha na mjaribu kudifferentiate between kuchomea madirisha kwako na kuchomewa kwa workshop. So kuna welder atakuwa analeta quotation ya madirisha ya hii nyumba na sizes za madirisha zenyewe plus the labor itself, which I'll be sharing, kwa sababu kuna yule anataka madirisha na ameogopa kwa sababu ya bei. So all of those will be coming up hapa kwa KenTech. So mkiangalia vizuri, ndo hii nyumba, mabati ndo haya yalilala. Hii nyumba kuna sehemu ziko juu, nikisimama na kuwa juu, you might think that the roof is somehow low, but ni mimi mwenyewe nimesimama juu. So ndio hii tumeweka fascia board. Angalia vile mabati zimeenda. Just look at the profile. Ona vile zimeingizana. Very neat, very nice. Hata joint huoni. Hii yote ni matendo ya Bwana Ken. Hapa nikiwezeshwa na Mungu kufanya hayo mambo yote mema mazuri kwa ajili ya nyumba yenu. The last time I said your house is your signature. Your house inajaribu kueleza who you are. Kwa mfano, si tukija Nairobi tunajua tu unaenda wapi, unaenda kushuka Archives hivyo. Ukipita Archives unaenda Ambassador, vitu kama hizo ndo tulijua tukianza kwenda Nairobi. So that signature yenye Archives ilipea pale mahali, Ambassador ilipea pale mahali, Odeon Cinema ilipea pale mahali, kwa sababu ni hizo nyumba. That's why ukiziangalia hata zingine huwa wabadilishe rangi. Nasikia tu fika pale kwa ile ghorofa ya maroon hivyo, na hizo nyumba zinakusaidia kuleta identification. So your house is your signature. So huyu client boma yake iko kwa kona mahali. Sasa itakuwa unasemekana ukifika kwa ile kona yenye iko na nyumba mzuri, now that is the signature. Wewe ndio the owner wa ile nyumba mzuri. So your house is your signature. Na from far it appears and it brings different perceptives. From a distance somehow, then that's the picture of the house. Najua hii nyumba iko kwa mteremko, the area is very slopey. So ndio hii tumeijenga, maua zilishawekwa kutengeneza the compound. So here is the house. We are now doing the weatherboard as I've told you. Weatherboard ni za kufunika zile space huwa ya juu. So tunatengeneza frame ya mbao hii, this one here, inapakwa rangi, alafu inafanywa aje? Inapelekwa kwa welder. Welder anaitayarisha vile nimesema, alafu inawekwa glasses zile za one way ambapo huwa ziko na ng'ara sana. So I'll come here once the welder amemaliza, nizifanyie fitting, alafu I'll give you a video zikiwa hapo juu. So from somehow a distance ya ile nyumba ambayo tumemaliza Kakamega. Hii nyumba kuwa hivi lazima iwe ni utaalamu. Hii nyumba hiwa hivi lazima ikuwe na hiyo uzoefu, lazima uwe umejua kupanga hizi vitu vizuri na kuzitengeneza sawa. So whoever needs this house, this is your chance, grab it. Mimi ninafanya kazi mahali popote Kenya. I've been to Kilifi, Kitale, Busia, Kisumu, Migori, Nairobi. I've been to Syokimau, all those areas nimefanya kazi. So wewe mahali huko, just call Ken. Some of you mnahangaika sana kupata namba yangu, ama mnaamini ni huyu Ken ule, it's me Ken. Kama unajaribu kupata namba yangu, my number is here, 0715174486. That's my number. Contact me, tutaongea one on one. I give you first hand information about building, what you deserve to know. Quotation I give you myself. Vile unauliza tu hivi pap na kutumia quotation pap, bora wewe umenitumia plan na unakuwa umemaliza hayo mambo.
So if you talk to me, I'll give you whatever you want to hear, and I'll be here to give you the full information. So once I give you the information, tunaongea, tunajuana, I advise you, unaniambia maoni yako, I advise you and we start the job. So najaribu kuchukua perception tofauti tofauti, sababu hapa unajua ni karibu na njia na kuna fence. Nakuja nyuma nione from the back how does it look like. So ukija ni hii na kila mahali vile huwa nawaambia lazima nyumba ikuwe na kona kona. Hizi roofs zile kona zinazileta hizo ndogo ndogo, ambapo huwa zinafanya nyumba inakuwa smart, maridadi, inang'ara. So my people, kindly continue liking, subscribing and sharing for your better, because hapa nitawapoa mafunzo for free. Wewe ukiona mambo ninayoongea yanafaa, you give me a chance, you give me a job and I prove my worth to you, because I'm talking out of experience. So kwa wale wote ambao mko na Ken, asanteni sana, mmekuwa very much supportive. I've worked through this channel, nimefanya kazi and I'm very much proud of that. To those giving me your trust, thank you. Kwa wale ambao mnanipea nafasi nikifanya kazi, asanteni sana. Nami na promise sitawa let down, I'll not disappoint you. I will work as vile mnadhania, na pia nita exceed your expectation, because what you know and what you are thinking about, I'll add more, more, more experience on it and make sure I leave you with a nice and good structure. So thank you all. May God bless you and give you money, enough finances, enough resources for us to do the work. Thank you all.